Sasa huyu Dona amejiingiza kwenye matatizo ambayo yalikuwa hayamhusu kabisa. Kitendo cha KIPESILE kumuuliza yeye yule mzee yuko wapi na yeye kuanza kumjibu vibaya, basi ilikuwa haina haja, ni bora tu angeweza kumjibu, mwisho wa siku mambo yangekuwa yameenda kama hivyo. Lakini kitendo cha kwanza kumfokea KIPESILE, basi amejiingiza kwenye matatizo makubwa ambayo sidhani kama anaweza akachomoka kirahisi, na sijui ni nani ambaye atakuja kumsaidia. Sasa kama unaamini na wewe ni kwamba huyu bidada ameyakanyaga sana kumchezea KIPESILE, lakini pia kumjibu vibaya KIPESILE, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninataka kuzungumza na wewe, lakini pia kujadili na wewe siku hii ya leo. Sasa Dona kama tunavyofahamu ni kwamba mara ya kwanza alikuwa anatumiwa na kina KIPESILE, ametumiwa, lakini mwisho wa siku wakina KIPESILE wakamwacha huru kabisa, akawa anaishi maisha yake vizuri kabisa, na akawa ni mwanamke fulani hivi mzuri ambaye ana tabia njema sana kwa babake na Halima, akawa ni mtoto ambaye anasaidia kazi pale nyumbani, alikuwa ni mwema sana. Lakini kwa kitendo hichi cha kihelehele chake cha kumjibu KIPESILE vibaya na kuto kumkumbuka kwamba huyu ni nani na ameshawahi kumfanyia nini katika maisha yake, kitendo hiki basi kimeweza kumfanya yeye Dona kujikuta kwenye wakati mgumu, kwa sababu tunakumbuka pale dakika za mwisho ni kwamba Dona alijikuta anachomwa moto kwa kosa ambalo basi lilikuwa lina uwezekano kabisa wa kuepukika, na yeye kwa sababu alijiona ni mkubwa na akamuona KIPESILE ni mtoto mdogo, kwa alikuwa anataka kuipata salamu ya KIPESILE kwa lazima, bila kufahamu kabisa kwamba KIPESILE ni mdogo tu kwa umri, lakini mambo yake ni mkubwa tena. Kwa sasa hivi anaweza kuwa hata amemzidi baba yake na Halima. Sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi hapa ninajiuliza, lakini pia natamani kushare na wewe kuhusiana na hili jambo. Tunakumbuka kwamba KIPESILE sasa hivi baada ya kuwa ameweza kufanyiwa lile tambiko na kuongezewa nguvu zile, basi amekuwa ni mtu ambaye anasema kwamba anamsikiliza sana mama yake, na kila ambacho mama yake atamwagiza basi ataweza kukifanya kama ambavyo mama yake anavyohitaji. Na mama yake tunaona kabisa alimwagiza KIPESILE aende akamuue babake na Halima. Mama KIPESILE anaamini kwamba baba Halima akiendelea kuwa hai basi mambo yao mengi sana hayatoweza kufanikiwa. Lakini lengo la mama KIPESILE anakuambia kwamba yeye anataka kumtumia KIPESILE ili kusudi ulimwengu mzima uweze kuwafahamu ni kwamba watautumia huo uchawi wao, watatesa binadamu, wataigeuza hii dunia na kuifanya kama ambavyo wao wanataka, na wanaamini kwamba hawawezi kufanya hivi kama babake na Halima akiweza kuwa hai. Pale ambapo tu baba Halima ataweza kuuawa na KIPESILE, basi utakuwa ni mwanzo wao wa mafanikio makubwa sana katika ulimwengu huu. Sasa wewe kwa jinsi ambavyo unamfahamu babake na Halima, unadhani ni kweli kwamba KIPESILE ataweza kumuua babake na Halima, au ni kwamba KIPESILE atagonga mwamba tena kwa wakati mwingine? Kwa sababu dakika za mwisho KIPESILE alimwambia babake na Halima kwamba mimi ninaondoka katika maisha yako, sitaifuatilia familia yako, sitamgusa mtoto wako yeyote yule, na nitaondoka na kwenda mbali kabisa huko. Baba Halima alimsikiliza KIPESILE na kuweza kumsamehe, lakini pia akaona kabisa kwamba KIPESILE ni mtu ambaye ana akili timamu. Sasa raundi hii KIPESILE anaonekana kurudi tena, tena amerudi kwa shari sana, anataka kumuua yule mzee. Ni kwamba yale mambo, yale makubaliano ambayo KIPESILE aliweza kukubaliana na babake na Halima, ina maana ameweza kuyavunja na mwisho wa siku anataka kumuua. Sasa wewe unadhani ni kwamba babake na Halima ataweza kuuawa na KIPESILE, au ni kwamba babake na Halima bado ana nguvu kumzidi KIPESILE? Niandikie comment yako hapo chini kwenye comment section kwamba wewe unadhani baba Halima anaweza kuuawa na KIPESILE au hawezi kuuawa na KIPESILE. Baada ya hapo, ukishaniandika comment yako, usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.